J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Yes, ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na Ally Yanga hapa. Tunapiga story kuhusu klabu yake Young Africans ikiwa inafanya sajili mbalimbali kwa ajili ya wachezaji ambao watakwenda nao msimu unaofuata wa 2024-25. Na leo Ally Yanga bwana amevaa uzi wa mabingwa mara 30 wa Young Africans, na tutaongelea sajili ambazo zinafanyika ndani ya klabu yake kiujumla, tukiona leo majira ya mchana alishushwa golikipa bwana Komen, lakini pia siku ya jana ilikuwa siku nzuri sana Prince Mpumelelo Dube. Ally Yanga kwa siku kadhaa ambazo tumekuwa tukipiga naye story amekuwa akiongelea kuhusu sajili hii kama tetesi, lakini yametimia na hii leo tunaona tumfuate kwa ajili ya kuweza kuongelea kile ambacho kimetimia baada ya sajili ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Naona umefurahi sana.
Ya, nimefurahi sana sajili ambazo zinaendelea. Naona kabisa timu yangu, yani bado nina matumaini na timu yangu kwa sababu first 11 ni ile ile. Kwa hiyo tumefanya maboresho tu madogo mbele kule golikipa. Ya, naona tunaenda kutetea tena ubingwa wetu mara 31.
Sawa sawa. Leo bwana watani zako tunaona wameondoka tayari, wameenda kuanza pre-season, wameenda kule Misri. Wao bwana mambo yao yameendea vizuri, wamesajili vifaa vyao. Kwanza umeviona?
Tuanze kuizungumzia Yanga kwanza kwa sababu unajua au ndugu hapa tunaanza kwanza na Yanga, tunapiga za Yanga kwa sababu ujue kuanza kuzungumzia Yanga umalize.
Mzuri bila Simba.
Kwa hiyo bado hatujamaliza, lazima tumchambue Dube, lazima tumchambue Chama. Ushaelewa? Tuna golikipa yule, tuna beki yule ametua jana sijui ile mida leo usiku mida ya. Beki ana magoli kuliko hata forward wao. Kwa hiyo kuna vingi sana vya kuiongelea hao. Mzee ukiwa na rasta tu kule unasajiliwa ujue. Yaani kule hata mimi nikienda tu imeisha. Kule rasta tu mzee, mchai rasta.
Ungekuwa mchezaji ungekuwa tayari kucheza Simba.
Ya, ningekuwa mchezaji kwa sababu watu wengi hawajui kwamba mimi shabiki wa timu gani. Unajua kitu cha kwanza kwa hao wachezaji hatunakuwa hatujui ni shabiki wa timu gani. Ushaelewa? Kwa hiyo watu wasingenichukulia kwamba mimi mtu wa Yanga. Kwa hiyo ningeenda kule kama mchezaji, ila moyoni mwangu najua mimi ni Yanga.
Sasa Ali, tunaona Young Africans ikiwa inaendelea kufanya usajili na sajili kubwa, sajili za kushtua. Baadhi ya tetesi ambazo zilikuwa zikisikika ndicho kitu ambacho kimetimia. Wewe bwana, timu yako usajili ambao umefanyika msimu huu kwanza unauonaje? Na kwa vile ambavyo unavyoona mpaka sasa bado kuna mahitaji ambayo yanahitajika ndani ya kikosi?
Yanga bingwa tena mara 31. Kwa usajili tuliofanya Yanga naona tena bingwa kwa sababu sisi tumeboresha, yani tumeboresha na msimu huu tunahitaji magoli mengi sana kwenye ligi yetu. Yaani ukiangalia tu hata namna ambavyo usajili umefanyika, tumeweka mastreka ambao wote ni hatari, ushaelewa? Tumeleta beki ambaye anajua kufunga. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa timu zetu hapa za kibongo bongo sawa, challenges zitakuwepo kwa sababu ndio ligi jinsi ilivyo. Yaani huwezi kwenda tu kasema kwamba mimi naenda kushinda hivi. Kwa hiyo challenges zitakuwepo za hapa na pale, lakini nakuhakikishia kwa sajili ambazo tumezifanya sisi, kwa namna timu yetu ambavyo tumeiboresha, naona kabisa Yanga tunaenda kuwa mabingwa tena mara 31. Ushanielewa? Kwa sababu kikosi ambacho kimenipa mafanikio asilimia 99.9 bado mimi ninacho. Kwa hiyo tumekuja kuboresha tu baadhi ya maeneo. Ushaelewa? Kwa hiyo unaona kabisa msimu utakuwa na upinzani mkubwa kutokana na ndugu zetu. Tumeona timu imekuwa nyingi sana na okota okota pia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo wataleta challenge kwa Azam, labda kwa Mtibwa au kwa Coast. Yaani ndio challenge ambayo watakayoleta wao, sio challenge ya kunitoa mimi kwenye namba moja. Mimi kwa sasa hivi sina mpinzani, nimechukua unbeaten, nimechukua ubingwa unbeaten 49 bila kupoteza, nikaja tena kuchukua awamu hii ya tatu. Kwa hiyo sioni kama kuna mpinzani ambaye anaweza akaichukua ile nafasi yangu mimi namba moja. Yaani nakuhakikishia leo Yanga bingwa tena kwa usajili ambao tumeufanya na kwa ndugu zetu jinsi ambavyo wanaokota okota. Yaani mtu wewe na rasta tu tayari unachezea kwenye timu ambayo bingwa tena Yanga mzee.
Sajili ya Prince Dube kwa upande wako umeipokeaje bwana? Tumeona juzi alitambulishwa, watu hatukulala saa 6 usiku tukasubiri tukaona Prince Mpumelelo Dube rasmi ni mchezaji wa klabu ya Yanga.
Ambayo makazi yake mitaa ya Twiga na Jangwani.
Ya, ni muuaji ambaye anatabasamu. Ya, hakuna timu ambayo ilikuwa haitamani kuwa na mchezaji kama Dube Tanzania hii. Yaani wote walikuwa wanahitaji kwa kupata huduma za Dube. Ndio maana hata ukikuta barua ya Azam walisema kwamba wamepata ofa kwenye kutoka kwa klabu mbili. Yaani wamepata ofa sijui ya Al Hilal na ndugu zetu walioshindikana. Wao ndio walikuwa wamepeleka ofa, lakini mwisho wa siku tumeona mchezaji mwenyewe wapi ambako ametamani kwenda. Yaani unajua unakokimbilia upepo, unakokimbilia moto ndo kwenye nyasi. Dube mwenyewe amechagua timu ambayo anaona kabisa kwa ana mapenzi nayo. Ushanielewa? Kwa hiyo ni usajili mzuri, ni mchezaji ambaye hawezi kufululiza mechi 3-4 bila kufunga. Yaani atakuwazibu sehemu yoyote, na huu usajili ambao tumeufanya tumezingatia pia na michuano ya kimataifa. Tumeona michuano ya kimataifa kama hauna msingi wa magoli mengi unaweza ukastruggle sana. Kwa hiyo unapopata nafasi au unapokuwa na washambuliaji wa hatari, na maana ukiwa unatengeneza nafasi 2-3 una uwezo wa kupata goli kila mechi. Kwa hiyo ndio maana unakuta sisi tumeleta washambuliaji wengi na wenye uchu wa kufunga, ili mradi tu kuhakikisha kwamba sisi tunapata magoli mengi msimu unaokuja, na klabu bingwa pia tunaenda kutengeneza magoli mengi ili kujihakikishia nafasi nzuri sana kwa kila michuano. Sio michuano ya hapa ndani, sio michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo tunataka kutengeneza kwamba kila mechi tuwe na uhakika wastani hata magoli mawili matatu. Ndio kitu ambacho tunachokihitaji.
Lakini kwa upande wa wapinzani wameanza kuongea wakisema kwamba mnajivunia kumsajili Prince Mpumelelo Dube, lakini ni mchezaji ambaye anasumbuliwa sana na majeraha mara kwa mara, lakini pia rekodi zake zinaonyesha si mfungaji bora, hajawahi kuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Football ndio ilivyo sometimes. Unajua hawa ni wapinzani wetu, wana haki ya kuongea ili mradi wao wajifariji, lakini unapomchukua hata kama hawa wachezaji unaweza kumchukua huko mtu top score amekuja hapa lakini asifanye chochote, ushanielewa? Tushawachukuaga hao akina Juma Balinya alitoka kwao huko Uganda, wamekuwa wafungaji bora. Tumekuja kuwachukua akina Fistoni Mayele wametoka huko hawajawahi kufunga hata magoli 10, wamekuja hapa wamekuwa ma top score. Kwa hiyo ndio jinsi ulivyo mpira. Na swala la majeraha, majeraha haya yapo. Yaani majeraha ni ndio sehemu ya mchezaji yoyote Tanzania kwenye mpira. Kwa hiyo kama Dube alikuwa majeraha kule sawa, atakuja huko atakutana tena na madokta, ma professional, tutamtibia. Sasa hivi tena umeona leo walikuwa hapo kwenye check up wewe, wachezaji wote leo walikuwa pale Aga Khan, wameenda kuangalia nini? Wameenda kufanya check up wa mwili, kujiandaa na msimu unaokuja. Ina maana siku mbili siku tatu tunaondoka zetu. Na kama kawaida umeona Kaizer Chiefs umeona kuna mbungi inakuja sasa hivi. Kwa hiyo majeraha ni moja ya sehemu ya mchezaji yoyote duniani. Ushaelewa? Na kama wao walitoka huko walikuwa sio wafungaji bora, sijui nini, wamekuja hapa wamekuja kukutana na timu kubwa, timu ambayo inaweza kukutengeneza wewe muda wote kuja kuwa star na ukaja kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo swala la majeraha, sijui swala sio mfungaji bora, hilo kitu hatuachie sisi au wachezaji wa kwetu sisi. Yaani wao hawawahusu. Wanasema sijui mara wazee wa kwetu Chama mzee, kwani wao wa kwao? Si wako tu sisi. Kwa hiyo roho inawauma kuona kwamba Chama amekuja kwenye timu ya makombe, timu ya makombe mengi, na nakuhakikishia kombe la 31 tumeona linatunyemelea. Yaani lenyewe linakuja. Na kuna kombe lingine tayari tumeambiwa twende South Africa. Kombe lingine tunalifuata South Africa tarehe 28, uso kwa macho na Gamondi hiyo, uso kwa macho na Nabi. Tarehe 28 tunaenda kuuwasha tena huko South.
Nataka mkamuonyeshe nini na
Tunataka kwenda kumuonyesha kwamba ile Yanga ambayo ulikuwa umeitengeneza ikachukua ubingwa bila kufungwa, kuna Yanga nyingine ya Gamondi ya magoli mengi ndio tumekuletea. Tupa Chama kule, tupa Pacome, tupa Azizi, Dube anasimama mbele. Huku kuna mwamba anaitwa Shadrack Kidoka huyo. Boka, hatari huyo mtu anapanda. Kwenye chani simemwona. Hakuna, ujue uzuri wa wachezaji ambao tumewachukua sisi, hatujahangaika kuanza kuingia Google, wapi YouTube kuangalia. Yaani wenzetu wamesajili wachezaji mpaka washe data uangalie Google. Boka jamani, mmemuona kitu alichokifanya Chani. Yaani anapandisha mashambulizi, anakaba mpaka sindano. Usifanye masiala nyie. Yaani mchezaji hauhitaji kuingia Google kumwangalia YouTube, uangalie sijui ni Tumemwona alichokifanya Boka yule Chani. Yaani yule mwamba, mimi kwanza nilikuwa najua winga namna anavyocheza. Anakaba mpaka upepo. Huyo Boka unaambiwa mpaka sindano anakaba. Sasa huyo goalkeeper tulimsajilia huyo miaka 27, 20 ngapi? 26 sijui. Yule mtoto tu mdogo, hata 29 kama sio 19 18. Mdogo tunaambiwa anadaka mpaka zambi za wananchi. Yaani usajili wetu sisi tumeboresha. Tumeangalia pale sehemu ambapo kidogo kama kulikuwa kumeluziluzi, sababu ile magoli 7-7 iliyopita ile msimu sitaka kupiga 10 10. Ushaelewa? 10. Yaani ukikaa vibaya na kupasua goli 10. Hiyo mechi moja tu.
Na nakwambia kuna timu itajichanganya tutapiga goli 10.
Timu gani?
Ipo itaingia kwenye 18 kwa sababu hao wanajifanya wamesajili. Unajua hao wameokota, sio kusajili. Wewe lasta tu twende. Ah, vipi una dread twende. Kuna timu itaingia kwenye 18 tutapiga goli 10 mimi nakwambia.
Mediale ametuambia vile ni vyuma unavyovibeza wewe.
Nani?
Vile ni vyuma.
Yaani wale wanakuja kufanya majaribio kwa Yanga. Yaani wachezaji unaokota okota ndio wanakuja kwenye majaribio kwa Yanga. Yanga ambayo ndio ipo kwenye mfumo wake. Ipo kwenye mfumo Yanga, tunakutana nao pasi tarehe 8 kwenye ngao, ndio unakuja na wachezaji wako 200 200, wachezaji wengine wameshusha timu daraja, uje kumfunga Yanga. Ah, wewe.
Anasema wachezaji wengine mnaona nyie kwamba labda ni wa 200 200, lakini pale ambapo wao wanapowaacha nyie ndo mnakimbilia kwenda kuwasajili.
Mchezaji gani wamemwacha sisi tumemchukua? Yaani mchezaji gani Simba wamempa thank you tumeenda kumchukua? Mkude hajapewa thank you. Mkude alikuwa anataka kuagwa siku ya wananchi nani Simba Day. Mkude hakuna mchezaji ambaye tumemchukua sisi moja kwa moja ametoka Simba amepewa thank you. Hakuna. Mkude walipanga kumwaga Simba Day tukamchukua sisi. Okra ametokea kwao Ghana. Wamemwacha, wameshindwa na maslahi, Okra akarudi kwao Ghana, ameenda kwenye ile timu gani sijui tumemchukulia kule.
Alisema Chama mzee mmemchukua pia.
Tulikuwa tunazomea Chama sio mzee, we Chama hata kubale bado, yule sio mzee. Miaka 17 mzee. Chama kule walikuwa wanamzeesha. Unajua kuna maisha mengine ukipitia unakuwa mzee hata kabla bado ujue. Si unaona kuna wengine hapa sura zimewakusanya kama wamelamba ndimu. Unaweza kusema kama wazee, kumbe sio wazee, maisha alokawa anaishi kule. Wewe kuvaa miilizi kila mechi mchezo, wewe utakosa kuzeeka kama ndoe. Yule ndo kwanza na miaka 18 hata mambo ya kikubwa hajui. Tunakutana nao kwenye ngao.
Ally Yanga mlikuwa mnamshindanisha Chama na Pacome. Nani ni noma? Kwanza leo nataka uniambie nani ni noma, alafu pia watu ambao wanashindanishwa walikuwa timu tofauti, sasa hivi wapo katika timu moja.
Hatari sana yani. Kwanza wote noma. Unajua ukiona mtu anaanza kumzomea mchezaji wako, unajua anamtaka. Yaani sisi hao miaka yote tulikuwa tunawazomea huyo mbovu huyo, mzee huyo. Tulikuwa tuna maana yetu. Ushanielewa? Tulikuwa tuna maana na maana yenyewe mmeiona hii. Chama na miaka 18, mimi nakwambia. Chama na miaka 18. Yaani mwaka huu ndo anatimiza miaka 19, tupo naye pale kwenye ngao. Sifanye masiala we. Na hiyo swala la kushindanisha wao kipindi kile walikuwa wanamfananisha Chama kwa sababu Chama anajua nyie. Oho, he. Yule mwamba anajua. Mimi nakwambia mwamba anajua. Yule mwamba Lusaka anajua. Yaani yule mwamba yule hatari. Ushaelewa? Yaani yule anajua, anafinya mpaka kwenye sita. Fanya masiala nini, anataka anazungusha, amedribble, amegeuka huku papa, anakuja kumwangalia Dube yuko wapi. Kama ndio wewe Dube utakosa kufunga kwenye sita. Hii pasi sasa tena unakuja kumuongeza tena na beki. Huyo beki anatoa assist kwenye 18. Yaani kwenye 18 anatoa assist. Wewe ndio Dube utakosa kufunga. Kwa hiyo tumesajili vyuma, tumeboresha kikosi chetu, tunahakikisha kabisa msimu huu mechi ya 5 tu tayari sisi mabingwa.
Bwana Ally Yanga, tunasikia kwamba tetesi zinakuwa kwa kasi. Jean Othos Baleke ambaye msimu uliokwisha alihudumu ndani ya Simba Sports Club ameondoka dirisha dogo la usajili, anahusishwa na Young Africans. Kwanza mnataka kutengeneza timu ya aina gani? Maana tunaona washambuliaji ni wengi, hata Kennedy Musonda bado wamesalia. Lakini kitu kingine pia tukiwa tunasubiri lini atatambulishwa Jean Baleke, kwa sababu tukiona bado Yanga inaendelea kushusha vyuma.
Ya, ni mchezaji mzuri sana. Kama ikitokea tumemsajili sawa sawa sana. Ni mchezaji mzuri. Aje tu, unajua wachezaji bwana wanapenda makombe yani. Ya, wanapenda makombe, wanapenda kucheza timu ambayo ina mafanikio ili na wao waendelee kujitangaza. Kwa hiyo kama Jean Baleke anakuja, sababu bado haijakuwa official, tunaona tu mitandaoni kama unavyoona wewe na mimi pia naona hivyo hivyo. Baleke sijui mara nani mara nani, ya. Akija sawa, ni mchezaji mzuri. Kwa upande wangu mimi ni mchezaji mzuri sana. Ni mzuri vibaya mno.
Unaona kuna ulazima labda na yeye kuwepo, maana tunaona pale kuna Clement Mzize, pale kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Kennedy Musonda pia.
Ya, ni ya ulazima upo kwa sababu tuna mashindano mengi sana. Mashindano wako mengi, kuna ligi kuu, kuna klabu bingwa, umeona kuna ile Azam nini CRDB Bank ile hiyo hiyo CRDB Bank sijui inaitwa sasa hivi. Ya, mashindano yako mengi na hao wachezaji ndio hivyo. Kila mmoja anataka kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo wakija wafungaji wengi na sisi tunataka hivyo hivyo ili magoli tuwe nao mengi sana kwa kila michuano. Kwa sababu mashindano yako mengi. Kwa hiyo na mastrika pia lazima tuwe nao wengi. Kwa hiyo kama anakuja ni Baleke, aje, sisi tutampokea kwa mikono miwili.
Ally Kamwe anasema msimu unaofuata magoli ni 300 mashindano yote. Unaona ikitimia kwa nguvu ya kuongeza mastrika hao.
Ya, inawezekana kwa sababu kama wastani kila Kama hii tu ligi kuu na wastani wa kufunga magoli 80, umeona? Ina maana unaweza kupata magoli 300 kama huku ukifunga goli 100, na sasa hivi unaona striker wako wengi, kama tuna uwezo wa kufunga ligi kuu goli 100, FA goli 100, sijui klabu bingwa goli 100, 300 zinapatikana. Unajua 300 kidogo tu. Ya, ukiwa na mastrika kama wale akina Prince Dube, akina Jean Baleke hao sijui, akina Kenny Musonda, akina Clement Mzize, washambuliaji kama hao Aziz Ki, viungo washambuliaji ambao wanajua kufunga kama akina Pacome, akina Maxi viungo ni mawinga. Ya magoli 100 madogo sana mzee. Yaani madogo sana yanapatikana mechi moja kama tunaweza kumfunga mtu goli 10. Mechi moja, hii mechi moja goli 10 hii ipo. Yaani ipo na imeandikwa. Hii ipo. Mimi naigongelea msumari, hii ipo. Mechi moja goli 10 hii ipo. Ipo mechi ya goli 10 nakwambia. Ipo.
Hivi Yanga katika hawa strikers ambao wanasajiliwa na wengine ikisemekana atasajiliwa, Prince Dube, Jean Baleke, kuna Clement Mzize na Kennedy Musonda. Wewe hao unawapangaje? Nani hapo chaguo la kwanza, nani wa pili, nani chaguo la tatu, nani chaguo la nne mpaka mwisho? Yaani kwa ulazima sasa nani aanze?
Yani ya wote wana lazima, ndio maana wamesajiliwa. Muda mwingine inategemea na timu pinzani ambayo mnakutana nayo, japo yoyote akianza sawa, hata akianza Dube, ya napenda sana aanze Dube. Kama mechi na Makolo aanze Prince Mpumelelo, yule mwamba hatari sana. Yaani hatari nakwambia, akianza Dube, ay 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 ay. Hey. Dube. Swai masiala na Dube nyie. Dube. Dube. Hey, yule ndio muuaji anayetabasamu. Kwani wao si wanamjua? Hapo uzuri wachezaji ambao wengi tumewasajili wao wenyewe wanawajua. Ushaelewa? Sisi Dube tumemuona kwenye ligi yetu, ushaelewa? Chama tumemuona kwenye ligi yetu, ushaelewa? Kama Baleke akija tumemuona kwenye ligi yetu. Yaani sio mpaka kuingia YouTube, tumewaona kwa macho yetu. Achana na wale ambao wanaokota wenye vitredi mpaka uingie YouTube. Hawa tuliowasajili sisi wote tumewaona. Yule Boka tumemuona Chani. Sasa utatudanganya nini sisi? Wote tumeona wachezaji wote tuliowasajili Yanga tumewaona, sio mpaka YouTube. Ushaelewa? Hiyo mechi nakuhakikishia kabisa. Mimi kwa upande wangu mastreka wote ni bora. Umeona, ila hiyo mechi ya Makolo hiyo, Mkumelelo anasimama pale Dube, mtoto wa mfalme, muuaji anayetabasamu dadeki. Mpaka yani dakika 30 haifiki tushawafunga.
Neno la mwisho unawaambiaje sasa mashabiki wa Young Africans kiujumla, ikiwa timu inaenda kuelekea pre-season, bado dirisha la usajili liko wazi na tunaona leo kwamba mmealikwa kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano Kaizer Chiefs, tunajua mko na ukaribu nao sana, wamewaalika bwana Young Africans.
Ya, kwa upande wangu mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga, mpango mzima kwanza kujisajili. Yaani tuendelee na issue zetu za kujisajili, tuendelee pia na kulipia kadi zetu za wanachama, kwa sababu unaambiwa kadi bila malipo ni mzigo, alafu mchongo ni kujisajili. Ina maana tukilipia kadi zetu kwa wakati, tukilipia kadi zetu kwa wakati, tukijisajili kwa wakati, yani mambo mazuri haya yanakuja yenyewe, yenyewe yanakuja. Kwa sababu gani? Msingi mkubwa na mafanikio makubwa kwenye klabu ni wanachama. Wanachama gani? Wanachama ambao wako hai, ambao wako active. Ukilipia kadi yako kwa wakati, mchezaji yoyote anakuja, mimi nakwambia. Tulipie kadi zetu mashabiki wa Yanga, ndio mpango mzima.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.